Kingine inaendelea ni unaona kabisa kuna chuki binafsi baina ya hao watu wanaohamasisha hivyo vitu, lakini hiyo chuki ipo kwao na baadhi ya viongozi wakuu wa serikali. Sasa zile chuki walizokuwa nazo kwenye mioyo yao wanakuja kutushirikisha na sisi, aidha kwa kupa taarifa ambazo hazina ukweli, ili na sisi tuwachukie au viongozi ambao kwa namna moja au nyingine sisi ndio tunaishi nao. Takwimu za INEC zinaonyesha kuna Watanzania milioni 37.6 ambao wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2025. Wana vitambulisho milioni 37.6. Lakini ukiangalia hizi taasisi au makundi binafsi yanayohamasisha uchaguzi usifanyike, wapo wanaotoka kwenye vyama vya siasa, lakini wapo wanaotoka watu binafsi. Sasa tukajaribu kuangalia katika watu milioni 37.6 out ya wale milioni 60 au milioni 37.6 ndio wana sifa kupiga kura. Sasa ukija waliokuwepo kwenye vyama vya siasa kwa namna moja au nyingine, aidha ni wanachama au wafuasi waliokuwa registered, unaona kabisa hawazidi hata milioni 18. Sababu ukifuatilia labda ni Chama cha Mapinduzi ndio kina watu milioni 12 plus kwenda milioni 13. Wengine data zao hazijakuwa wazi, lakini hawafiki hata milioni 18. Kwa hiyo kuna Watanzania zaidi ya milioni 20 wao hawana chama chochote. Ni wapo ambao wanatamani tu kuona maendeleo yakiendelea, lakini wanatamani kuona tuwe na amani na mshikamano kulikoni na huu hubiri unaoendelea kwamba kutaka kutuvuruga sisi. Kwa hiyo tukasema sisi hawa wanasiasa tunawaacha. Hiyo milioni 10 na ngapi, sijui 18, sijui tunaacha. Sisi tunaenda kudili na hawa Watanzania milioni 20 plus. Tunaenda kuwahamasisha kushiriki uchaguzi mkuu, tunaenda kuhamasisha kutekeleza takwa la kikatiba la nchi yao, tunaenda kuhamasisha kwamba kipindi hiki ndicho kipindi cha kusema shida zao ambazo zilizobaki, kwa sababu zipo shida zinatatuliwa na shida ziishi. Kwa kuna matatizo au kuna changamoto, ndio kipindi hiki cha kuyasema, mlifanya hiki au kilifanyika hiki, lakini bado hiki. Kwa hiyo sisi ndio tunaenda kuhamasisha hao watu washiriki uchaguzi mkuu na wakizi takwa la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.